Ule mfumo wa mwanzo uliokuwepo sasa hivi tena haupo. Kwa hiyo halmashauri zote 184 tupo kwenye mfumo huo wa TAUSI. Sasa kuna baadhi ya vitu vimeboreshwa sana, especially kwenye swala zima la leseni. Na sisi Dodoma tuna wafanyabiashara wengi sana. Ninachotaka niwaambie watendaji wa kata na mitaa, mfumo huo unaweza kuufanya popote ulipo, hata hapa ulipo, kwa sababu uko ndani ya nini, hata kwenye simu yako unafanya tu, unaingia. Sasa utofauti wa mfumo huu na upatikanaji wa leseni za biashara uliopita ni tofauti kubwa ipo. Sasa hivi mfanyabiashara anaruhusiwa yeye mwenyewe kuingia kwenye mfumo na kujisajili. Sasa wafanyabiashara wengi hawajui, na wafanyabiashara hao wao kwenye maeneo yenu ya utawala, kwenye mitaa na kata. Kwa hiyo wataalamu watawapitisheni kwenye maeneo yote ili mfahamu namna bora ya kuingia kwenye mfumo, kuwasaidia hawa walengwa, na kila mtu ajisajili na apate leseni yake. Msikilize kwa umakini mkubwa maelekezo kutoka ofisi ya mkurugenzi kwenye kitengo cha biashara, ili muelewe vizuri na muende huko mkawape elimu vizuri. Tunataka fedha. Tusipopata yale mapato huko mliko nyinyi, hatutajenga madarasa wala zahanati. Na mnaelewa, 60% ya mapato ya ndani kwa halmashauri ya jiji la Dodoma ni kwa ajili ya maendeleo. Tunahitaji kupata mafanikio makubwa kupitia mfumo wa TAUSI. Na mfumo wa TAUSI umeboreshwa na ni mwepesi kabisa.